Nimesikia hata jana mama amezungumza namna bora. Nataka nikwambie namna bora ya kuweza kuingia mikataba ya kwamba sio tunaomba mikono mbele, lakini sasa hivi wanakuja wanawekeza, tunagawana faida.
Mm. Mm. Mm.
Ndio.
Hilo ni somo ambalo lilitoka awamu iliyopita.
Kwenye awamu iliyopita.
Mm.
Yapo mambo ambayo mama ameeleza wazi kwamba hakuwa anayaunga mkono moja kwa moja kwenye awamu ya tano, sawa, na anayabadilisha, na lazima tukubaliane kwamba lengo la kuyabadilisha ndio kurudisha huo uswahibu.
Mm. Mm. Lakini awamu ya tano alikuwa anaamini kwamba sisi ndo tuna mali nyingi na wale
Nitakuelezea vizuri, nitakuelekeza vizuri.
Sisi ni matajiri ni kweli.
ndo wahitaji sana. Kwa nini wao wasije kwetu hapa?
Sasa ngoja awamu ya tano kuna nadharia moja tulitengenezwa wananchi tukiaminishwa kwamba sisi tuna hela nyingi, hatukopi, hatufanyaje, lakini baadaye tukuja kugundua kwamba imekopa sana.
Mm. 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 Wewe unaamini kwa kuna hela?
Awamu ya tano. Awamu ya tano. Sasa subiri sasa.
Wewe unaamini hatuna hela?
Sasa ngoja subiri sasa.
Ikiwa mtu ngoja, ikiwa mtu mmoja tu, ukiwa mtu mmoja akachukua hela zipo seki.
Ngoja, wakati tulikuwa tunaambiwa kwamba bana sasa
Ukiwa mtu mmoja kachukua fedha kachana chana kama bii moja ili wapige bilioni 3.
ndakuelekeza Momo.
Eh? Eh.
Tulichokuwa tunaambiwa ni kwamba hatuna haja ya kukopa kwa sababu hela tunazo.
Mm. Ndio. Mm.
Lengo lilikuwa, ngoja nikusaidie.
Tutajenga. Subiri seki,
Nakusaidia.
msumari ukiwa tunaingia unatakiwa uvumilie kwa sababu utatokea hapo hapo ulipoingilia, ndio kawaida msumari.
Mm. Mm.
Umeelewa ndugu yangu?
Haya, msumari.
Eh.
Tulikuwa tunaaminishwa kwamba tunajenga kwa hela zetu, tunafanya kwa nanili,
Eh.
Ndio.
mambo ambayo mama sasa hivi amekuja kuyaonesha kwamba hapana, mfumo wa kuweza kujenga ndio hiyo.
Mm. Mm. Mm.
Unaona tulikopa, watu wakapiga kelele kama tumekopa hivi na hivi.
Alisema yeye alikopa. Alisema yeye alikopa, wamesema watu kwa tumekopa.
Amesema tumekopa, yeye mwenyewe amesema amekopa.
Alishakulalamika sehemu kwa haraka msaada.
Nani? Mheshimiwa Rais.
Tunakwambia eh.
Sio hivi, unajua kilichomsababisha Mheshimiwa Ndugai akajiuzuru au umesahau tayari?
Aha.
Ni mikopo. Sawa, tulikopa.
Ah.
Awamu iliyopita tuliaminishwa kwamba hatutakiwi kukopa, hela tunazo, kumbe amekopa.
Ah ah. Yeye alisema eh eh
Sasa ngoja nimsaidie. Momo, ngoja nimsaidie. Ni kwamba
Kwa Baba Levo, naamini mikopo yote ndio imesababisha maendeleo yote.
eh eh
kilichokuwa kinamaanishwa, ngoja nikwambie
Tuna hela.
eh.
kilichokuwa kinamaanishwa,
Tumekopa sana awamu ya tano.
Mbeleze.
kulikuwa na tendency ya tabia inaanza kujengeka kutoka kizazi hadi kizazi cha uvivu.
Yeah. Mm.
Tabia ya uvivu. Ndio maana awamu ya tano ilivyofika, baada ya kung'amua kwamba hawa watu wanakoelekea ni uvivu.
Yeah. Mm. Yeah.
Kuna taifa liliwahi kufikia hatua hakuna ambaye hanywi pombe, hawazalishi, wafanye nini, kila mtu anategemea, yani koo linakauka muda wote, kila mtu,
Kweli.
Mm.
Kiu tu.
haitakiwi. Sasa wakaanza kuambukiza kwa kizazi hiki, ambayo hiyo pia ni siasa ambayo imetoka toka enzi za Mwalimu Nyerere, kwamba siasa si lele mama, ni kazi.
Kweli.
Na ili tujenge uchumi, ili sisi tuweze kuwa bora, hata kukopesheka
Ko
Kwa
tunaweza
na
sababu
kukopesheka tukiwa tunafanya
kutuongopea.
Seki
Ndio tuongopee.
kazi, sio kuongopea.
Seki Seki
Umetuongopea
Hapana,
Seki
kwamba hatutaki
hapana.
Seki
Ndio kwa mara ya
kukopa, tuna hela nyingi.
Seki.
kwanza nchi hii imeweza kukusanya kodi trilioni.
Kumbe umekopa.
Hivi tunavyozungumza mwezi wa tatu umeisha, tumekusanya zaidi ya trilioni 2.
Mm.
Hivi unaelewa?
Eh.
Hamna mtu anasema tumefikia hapo baada ya sisi kuanza kuambiwa nyinyi mnaweza.
Kwa hiyo
Asante.
Sisi kama Watanzania tuna uwezo wa kufanya kazi tukafikia lengo la
tunaweza kuishi bila kukopa.
Adela, ndio
kutokukopa.
Hii ligi ni nzito.
useme kwamba Adela Wasafi hatujakopa, kumbe Diamond chini chini.
Menyu ya leo.